Allahu azza wa jalla anamwambia Nabii Ibrahim alayhi salam, wa idh bawwa'na li Ibrahima makana albayti alla tushrik bi shay'a. Tulimuonyesha Ibrahim mahali pa kujenga al-Kaaba, Masjid al-Haram. Allahu azza wa jalla asema wa idh bawwa'na li Ibrahim, yani wa idh arshadna Ibrahima makana bina'i albayt. Sisi ndio tulimlekeza Ibrahim mahali pa kujenga al-Kaaba. Alla tushrik bi shay'a. Hiyo ndiyo qaida na ndiyo misingi iliyojengewa al-Kaaba, Masjid al-Haram, na hiyo ndiyo misingi iliyojengewa misikiti yote. Bali msikiti haufai hata mambo ya upuzi ya kawaida, watu kuja kutia stories za kawaida ndani ya misikiti, mambo ya upuzi, kunyanyua sauti, makelele, kama yaqa fil aswaq, kama yanavyotokea kwenye masoko. Misikiti yatakiwa itakaswe na mambo haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sami'tum ar-rajula yanshudu dhallatahu fil masjid faqulu la raddaha Allahu alayk fa innal masajida lam tubna lihadha. Ukimsikia mtu anatangaza kitu chake amepotelewa, amekuja msikitini kutangaza sijui nimepoteza kitu fulani, sijui mwenye kuona saa yangu sijui aniletee mwenyewe, watangaza msikitini. Mtume anasema ukimsikia mtu anatangaza kitu msikitini kimempotea, basi muapize, mwambie la raddaha Allahu alayk, mwana kutorudishiwa kitu chako, Allah sikurudishie, usikione. Fa innal masajida lam tubna lihadha, misikiti haikujengewa mambo ya watu kuja kutangaza tangaza mambo hapa au kufanya advertisement za biashara. La, masajid inma hiya lidhikri llah, iqamati as-salat, qiraati al-Quran, tasbih, tahlil. Hiyo ndio malengo yaliyojengewa misikiti. Fakaifa yale yanayofanywa na baadhi ya watu kupiga mingoma ndani ya misikiti, music, watu wakawa wapiga makelele wakaruka kule na kule, fujo, kwa kiegezo au kwa madai ya kwamba hii ni mojawapo wa dhikrullah subhanahu wa ta'ala. Piga mangoma, piga mijitari, mijikasba, makelele, fujo, wengine wacheza, wengine wacheka. Lau Mtume sallallahu alaihi wasallam angeliyaona haya mambo angelisema nini? Ikiwa mwenye kutangaza kitu kimempotea ameambiwa asitangaze, je, akija akiyaona haya ya leo, vituko vya leo vinavyofanywa hapa, watu wanarukaruka na wayataqarrabuna ila Allah azza wa jalla bihadhihi alibad, madha asa an yaqula an-nabiy alayhi salatu wassalam, angelisema nini? Madha asa an-nabi sallallahu alayhi wasallam an yaqul law atasikia zile abiyati zinazosoma ambazo ndani yake ni shirkun mahdh, abiyati zinasoma ndani ya misikiti ambayo ndani yake ni shirki. Hiyo misikiti umeambiwa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada, tawassulat shirkia, shirki zinazofanywa ndani ya msikiti. Watu wanamwabudu Abdul Qadir al-Jailani, wanaabudu fulani, ya madad ya madad ya Rasulullah ya madad ya kadha. Madha law sami'a hadha an-nabiy alayhi salatu wassalam, leo angalisema nini? Anasema sisi bwana hatumshirikishi, sisi twajikurubisha, twapita kwa hawa watu, sisi si kwamba tuwaabudu wao, la, hawa ni waja wema, tunapitia kwao, wao ndio watufikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha tawassul, sisi tunatawassal kwa wao, nahna na'buduhum. Nafsu almaqula ni maneno yale yale waliyosema kufaru Quraish, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Nafsu almaqula, yani likulli qaumin warith, kama wanavyosema ulama, likulli qaumin warith, kila qaumu huacha mwenye kuwarithi. Sasa Makuraishi nao wamerithiwa haya maneno, ma na'buduhum, sisi hatuabudu, sisi tunapita kwao hawa kwa sababu wao ni watu watakatifu, wana jaha, wana manzila mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda huduthi alhadithi alamimi wa inna min judika ad-dunya wa dharrataha wa min ulumika ilma al-lawhi wal-qalami. Haya ni maneno yanasoma ndani ya misikiti. Na Allah Mtume Allah anasema wa anna al-masajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Na dua tukasema ni dua sampuli mbili, ni dua mas'ala na dua ibada, kuomba na dua ya ile unayoifanya kuabudu, kusali, kutoa zaka, hadi dua ibada.
Kullu hadha ghairu jaiz. Zimekuja aya nyingi kukataza watu kumshirikisha.